Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na jina la Nikola Kavazovic ni miongoni mwa majina ya makocha yanayotajwa kuwa na uwezekano wa kumrithi kocha Mwinyi Zahera ambaye wiki iliyopita aliondolewa pamoja na benchi lote la ufundi katika klabu ile ya wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Kavazovic ni raia wa Serbia mwenye leseni ya UEFA ambaye amefanya kazi katika vilabu mbalimbali barani Afrika, hivyo soka la Afrika akiwa analifahamu vizuri kabisa. Kavazovic ndiye aliyekuwa kocha wa Township Rollers ambayo iliiondosha Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu wa 2017-2018. Ni kile kikosi cha Rollers ambacho kilikuwa kinapiga mapasi kama yote, yani Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam waliweza kupotezwa na goli kuweza kutinga nyavuni, na hivyo Dar es Salaam Young Africans kuondoshwa katika michuano ile ya klabu bingwa katika msimu huo wa 2017-2018. Ndio kocha huyo anatajwa kuja kutua kunako Dar es Salaam Young Africans. Msimu huo wa 2017-2018 aliwezesha Rollers kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hiyo. Baadaye aliondoka Rollers na kujiunga na AFC Leopards ambayo alifundisha kwa muda mfupi kabla ya kutimkia zake Afrika Kusini kwenda kuinoa timu ya Free State Stars. Jina la mbebe huyu inaelezwa liko mezani kwa Dr. Msola, mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans na jopo lake, wakiendelea na mchakato wa kumpata mrithi wa Mwinyi Zahera. Lakini hata hivyo, kupitia ukurasa wa Dismas 10 ameweza kumposti kocha huyo, basi kisha akaacha tu namna hiyo, kama inavyofahamika kuwa Dismas 10 mara nyingi anaacha vitu vikiwa kama mafumbo ya namna fulani hivi. Je, ni nini maoni yako juu ya kocha huyu ambaye ni Nikola Kavazovic ambaye ana uzoefu na soka la Afrika? Basi unadhani kocha huyu ataweza kuhimili zile pressure za mashabiki wa Tanzania na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.